Simulizi Hatima Yangu sehemu ya 10. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Maira alikuwa akitembea barabarani usiku ule wa saa 4 na nyuma yake alikuwa Sani ndani ya gari akiendesha taratibu huku akiwa na tabasamu. Wakati huo pia Maira alikuwa akitabasamu. Lakini mbele kidogo alitokea kijana aliyejigizisha kama amegongwa na gari na Sani. Sani alishuka na walikuja vijana wawili ambao walimzuga na kusema kwamba anataka mpeleke yule chali wao hospitali. Sani alitoa shilingi 100,000 na kuwapatia akiwaambia basi wamsaidie kumpeleka hospitali. Sani aliingia kwenye gari na kujaribu kuendelea kumtafuta Maira alikoelekea. Lakini vijana wale huko nyuma walibaki wakijadili kwamba wanagawana shilingi ngapi. Na baadaye mwishoni wakasema kwamba vijana wale wengine wataweza kurahisisha. Na baadaye wakajadili ya kwamba vijana wale wengine kazi itakuwa rahisi kwao, wataweza kuikamilisha kwa kuwa wamefanikiwa kumtenganisha Sani pamoja na Maira. Nini kilitokea? Basi majibu tutayapata katika sehemu ya 10, Hatima Yangu. Sani aliendesha gari kwa kasi na alipunguza mwendo baada ya kufika mbali kidogo. Amekatia kona wapi mwanamke? Alijiuliza na kuanza kutizama kulia na kushoto, na wakati huo nao Maira alionekana akiwa mikononi mwa vijana wawili huku akijitahidi kunyosha mkono wake kumuita Sani kwa ishara, kwani mdomo wake ulikuwa umezibwa. Bosi, tufanyaje? Aliuliza kijana mmoja baada ya kumfikisha Maira katika jumba moja bovu kubwa. Chochote kile mtakachojisikia, na nataka muingilie jumba zaidi kuliko mbele, na video mjirekodi kisha mnirushie, alisema Patricia aliyekuwa akizungumza hayo huku akitabasamu na kuitazama gari la Sani lilokuwa limepaki mahara, huku Sani akiendelea kumtafuta Maira. Madam M alikuwa ndani ya nyumba yake akiwa amesimama pembeni ya dirisha huku akiwa anawaza, huyu mtoto mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani, na nilishamwambia sina imani na Sani, lakini hanisikii. Haya, yuko wapi mpaka sasa hivi? Hapo hapo radi ilipiga na ngurumo ilianza kusikika. Ina maana huyu haoni mvua. Si akate tamaa ingie ndani ya gari na kurudi nyumbani. Saa 5 hii sasa. Aliendelea kujiuliza na hapo message iliingia katika simu yake. Bosi, tumevamiwa. Alipiga simu na kuuliza, mmevamiwa na nani? Na nimewaambiaje? Nataka hiyo kazi malizike kuifanya. Ah, kweli eh? Ilisikika sauti ya Sani na kumfanya Patricia aweze kushangaa na kutazama pale ambapo aliendelea kumuona mtu kama Sani. Endapo nitarudi nyumbani kwetu leo, nisikukute. Urudi kwenu kwa maana nitakuua kwa mikono yangu. Alikula kiapo Sani huku akikumbuka ya kuwa alipokuwa anapigiwa simu Patricia na kwake pia aliita kwa kuwa alikuwa ameziunganisha na ya kwake. Hivyo ilikuwa rahisi kwake kujua ni wapi wale watu walipo, na kwa kutumia Google Map aliweza kugundua ni kwamba wapi alipo Patricia, kwamba anamtafuta na pia analiona gari lake. Alikata kona, alikuta maskini aliyekuwa amejifunika maboksi, alivua koti lake refu na kumpatia pesa, na kisha akataka aendelee kuzunguka pale pale, na yeye aliondoka zake na kufika katika eneo lile. Saa ile ile naye Maira alizinduka na alijikuta yuko mikononi mwa Sani. Sani aliita Maira na kumkumbatia Sani ambaye alimkumbatia, na wakati ule vijana wote walikuwa chini huku wakionekana kuwa kimya, wakiwa na damu sehemu kubwa za miili yao. Sani, usijali, tunaenda nyumbani sasa hivi, alisema Sani, lakini bado Maira alikuwa amelewa kutokana na madawa ya kulevya aliyokuwa amevutishwa na wale vijana. Sani alimbeba na bado mvua ilikuwa inanyesha. Alimfikisha nje kisha akaangalia upande wa bati ambao ulikuwa ukitoa maji mengi. Alimsimamisha na kumwekea kichwa katika upande huo, na baada ya maji kuweza kumkolea Maira, aliweka mwili wake wote, na hapo ilipiga radi na ngurumo iliyomfanya Maira apige kelele na kumdondokea Sani katika kifua chake. Alionekana Sani akimeza funda la mate kisha akamshika Maira bega na kutaka kuzungumza jambo, lakini alishindwa. Aliinama na kumbeba, kisha Maira alimshika kaushi yake aliyokuwa amevaa na kujificha hapo kwa ajili ya kuepa mwanga wa radi. Sani alimuingiza ndani ya gari kisha na yeye akapanda na kuondoa gari eneo lile. Radi zilizidi kupiga na Maira alizidi kupiga kelele huku akimsogelea Sani. Sani alisimamisha gari kisha akamuuliza, sasa kwa hali nitaendeshaje gari kwa mfano? Aliuliza, na Sani alimtazama Maira ambaye alikuwa akimpandia kwa juu na kumkalia kabisa Sani. Sasa ndo umeamua kufanyaje? Aliuliza Sani, na Maira alimjibu, naogopa eti radi, alijibu na kumkumbatia. Sasa hapa naendeshaje ile gari? Wewe twende tu, Alijibu Maira na Sani alizima gari. Hebu fikiria wewe ndio upo katika hali yangu. Hili gari unaweza kuliendeshaje? Aliuliza Sani, na Maira aliinua shingo yake kisha akajikuta akimtizama Sani ambaye yeye alikuwa akimtizama tu. Maira aliyafumba macho yake kisha akaanza kumpapasa usoni Sani ambaye hakuelewa anafanya hivyo kwa maana gani. Lakini hapo hapo hisia za tabasamu zilimjia na alimtizama Maira aliyekuwa bado ameyafumba macho yake, na hapo alimpeleka mikono yake katika lipsi za Sani na Sani macho yake yakiwa katika kifua chake. Maira alifumba macho yake na alimkuta Sani kana mtazama kifuani. Maira alifyatua vifungo vyake vya shati viwili kisha Sani akamshika mikono yake na kuitoa. Alishika kifungo kimoja kati ya vile Maira alivyokuwa anavifungua na kutaka kukifunga, lakini alistopu, na baada ya sekunde kadhaa alishuka katika kifungo cha chini yake na kuendelea kukifungua. Alifungua vyote kisha akamvua shati lile na mara alibaki na sindia tu pamoja na sketi yake fupi nyekundu iliyokuwa na mipasuo mara mbili. Walianza kusogeleana karibu na hatimaye wakaanza kupeana romance wakati wa radi zilikuwa zikipiga na alionekana mtu pia akiwa anawapiga picha. Alikuwa ni Patricia aliyekuwa akipiga picha kwa hasira kisha akasema, tuone kama kesho utaamka kwa hii aibu. Papo hapo aliacha na kutazamana kabla ya kuzungumza. Pale mbele kuna hoteli, tunaweza kwenda hapo, alishauri Sani, na Maira alikubaliana na kauli yake kisha akatoka nje ya gari. Sani alipaki gari pembeni na yeye akatoka kisha akamalizia kufunga vifungo vya shati lake na kumshika mkono huku wakielekea katika gesti ile. Patricia alibaki akiwatazama tu kwa macho makali. Alitaka kuupload ile picha lakini akajifikiria na kusema, huenda kesho nikapata matumizi sahihi zaidi. Kwanza napaswa kupata picha zaidi. Na yeye alianza kuwafuata kwa nyuma kwa kuwa gari lake alikuwa ameliacha mbali sana, na alianza kuwafuatilia kwa miguu kwa muda mrefu tu. Walionekana wakiwa ndani ya chumba kimoja na Sani akiyafunga madirisha yale huku zikisikia kelele za maji bafuni. Kwa nini lakini nimfanyie hivi? Niko naye tu kwa ajili ya kumtambua mmoja baba yangu na sio kwa ajili ya kumharibia maisha yake. Sasa kwa nini nilale naye? Aliona atakuwa mkosaji sana, akaelekea mlangoni na hapo hapo sauti ya Maira ilimuuliza, unaenda wapi? Nimekuja kuhakikisha kama nimefunga mlango vizuri, alidanganya Sani kisha akaishia kutabasamu. Maira alimfuata na kumkumbatia kwa nyuma. Kaoge basi na wewe. Sani aligeuka na kumtizama kisha akasema, sitafanya chochote na wewe kwa sababu mimi sikupendi wewe. Alizungumza ndani ya moyo wake na alimtoa mikono yake kisha akamiminia champagne ndani ya glasi kisha akafungua pete yake na kumiminia unga unga mweupe. Kunywa hii kwanza, alafu nikitoka bafuni wewe umekaa vyema kitandani. Maira alitabasamu kisha akapokea kinywaji kile. Ukinywa tu utalala na utaamka kesho asubuhi. Aligeuka na kuondoka zake. Maira na yeye aligeuka na kuelekea kitandani kisha akakaa na kuanza kupeleka glasi ile mdomoni. Ghafla glasi ile ilishikwa na Maira alishangaa na kutabasamu. Mbona unanizuia tena? Sani aliweka mezani kisha akamwambia, nafikiri nitaoga baada ya hapa. Alishika taulo la Maira na kuanza kulifungua taratibu. Palipambazuka na asubuhi alikuwa Maira wa kwanza kuamka akimtazama sana kutabasamu kisha akaelekea katika kijio kidogo na kujitazama zake huku akiendelea kujipapasa mwili wake. Aligeuka na kukiona kile kinywaji na alikumbuka ya kwamba alipewa usiku wa jana yake na Sani. Alikunywa chote na alihisi kusinzia na kudondoka kitandani. Wakati huo nao taratibu ulionekana mlango ukifunguliwa na viatu vya kike ndivyo viliingia ndani mle. Je, ni nani huyo aliyeingia hapo ndani? Basi nakukumbusha tu kwamba tupo katika sehemu ya 10 ya simulizi ya Hatima Yangu. Na hii ni season 1. Pia tutakuwa na season 2 ya simulizi hii. Kumbuka unaweza ukaipata simulizi hii kwa shilingi 4,000 tu. Lipia kwenda nambari yetu 0677 062 012. Ukilipia kiasi hicho basi utapata na ofa ya kupata season 2 yote bure kabisa baada ya kulipia sehemu zilizobaki za season 1 za simulizi Hatima Yangu. Kumbuka jina ni Simulizi Mix Entertainment. Tuma kisha tukutane katika sehemu ya 11 na season 2 ya simulizi Hatima Yangu. Vilikuwa ni viatu vya kike na hatimaye alionekana Patricia aliyekuwa ameingia ndani ya chumba hicho.
Alianza kurekodi video na ghafla Sani alihisi kuna mwanga katika macho yake. Aliyafumba macho yake na Patricia alizima simu yake kisha kumtizama. Sani alimtizama na kushtuka sana, kisha pembeni alimuona Maira. Aliinuka na kumtoa nje ya chumba kile kisha akamuuliza, umefuata nini huku? Patricia alitabasamu. Halafu na tabasamu. Kwa hiyo kutuma watu waje kumbaka Maira haikutosha, bado ukaamua kumfuata hadi huku? Lakini Sani, kumbuka nilikuahidi kuwa nitaweza kusaidia. Kwa hiyo unataka nikwambie asante? Asante kwa kuwaleta watu kutaka kumbaka Maira. Sawa, asante, asante sana. Asante kwa kuwatuma watu kutaka kumbaka Maira, kisha nikaenda kumwokoa na mimi nikapata chance ya kulala naye. Asante sana kwa kuwa sasa nimeshamtoa bikira na nimemharibia maisha yake. Malengo yangu yametimia. Yeah, ndio unataka niseme hivyo, si ndio? Aliuliza Sani na Patricia alitikisa kichwa chake ishara ya ndio. Kaa mbali na Maira. Yaani kaa naye mbali sana, kwa kuwa kwa sasa ni mwanamke wangu. Ni mwanamke wangu kuanzia sasa. Na nitamlinda kwa kila jambo. Nilishindwa kumlinda Tabasamu, huyu sitashindwa kumlinda. Ondoka hapa. Sani alirudi ndani ya kile chumba na kufunga mlango wake. Patricia alitabasamu kisha akaweka stop katika rekodi ile aliyokuwa akirekodi na aliplay na alisikika maneno yafuatayo. Sawa, asante. Asante sana kwa kuweza kutuma watu kutaka kumbaka Maira, kisha nikaenda kumuokoa mimi. Nikapata chance ya kulala naye. Asante sasa kwa kuwa sasa nimeshamtoa bikira, nimemharibia maisha yake na malengo yangu yametimia. Ndio ulitaka niseme hivyo? Ah, ndio nilitaka useme hivyo. Aliondoka zake akitizama kile chumba. Sani alikuwa amekaa juu ya kitanda na kuweza kutizama shuka ambalo lilikuwa chini likiwa na damdamu. Alimtizama Maira kisha akatazama glasi ile aliyokuwa amemwekea unga unga usiku wa jana, na alimshika Maira nywele zake na kumpapasa kisha kambusu katika paji la uso wake. Hapa utaamka baada ya masaa 12. Kwa hiyo mpaka saa 12 jioni utakuwa umeamka. Au ngoja nitafute njia ya kuamsha. Sani alionekana akimtengeneza vyema Maira kisha akatoka nje ya chumba kile. Alipofungua tu alikutana na macho makali ya Madam M ambayo yalisindikizwa na kibao. Mshenzi wewe, unakuja kumuingiza mwanangu gesti? Sani alimpisha Madam M aliyeingia ndani ya chumba kile. Sani aliufunga mlango kisha naye akamsogelea Madam M ambaye baada ya kufika tu kitandani alimtoa shuka Maira na alimkuta akiwa na taulo tu. Alipomtazama pembeni aliona shuka likiwa na damu. Alivuta ile taulo na aligundua kwamba kuna kitu kimetokea juu yake. Aligeuza macho yake na alimkuta Sani akimtizama. Huyu ni mjinga kweli. Hata baada ya kumuonya mara ngapi ya kuwa ni kweli wewe ni Sani, lakini si yule Sani wake wa zamani. Bado tu amekuvulia nguo. Sawa baba, wewe ni wa kiume, mimi ndiye mpumbavu niliyemzaa binti wa kike. Nashukuru sana. Natumaini hicho kisasi chako sasa kimetimia. Mama, aliita Sani na kutaka kumsogelea, lakini Madam M alimtaka asisogee hata hatua moja kuja mbele yake, kisha akaplay sauti ile katika simu yake. Sawa, asante. Asante sana kwa kuwa umetuma watu kutaka kumbaka Maira, kisha nikaenda kumuokoa na mimi nikapata chance kulala naye. Asante kwa kuwa sasa nimeshamtoa bikra na nimemwalia maisha yake. Malengo yangu yametimia. Sani alishtuka na papo simu yake iliingia message. Mama, nafikiri naweza nikakuelezea. Unielezee nini? Ni vyema kama utakaa kimya tu. Maana ambaye natakiwa nikajieleze mbele ya waandishi wa habari ni mimi na mwanangu. Alichukua gauni la binti yake kisha akamvisha na kumburuta naye nje. Sani alifungua simu yake na hapo alikutana na video iliyokuwa ikimuonesha yeye na Maira ndani ya gari walichokuwa anakifanya, ila sura yake ilikuwa imefichwa. Ni mshenzi gani huyo? Huyu lazima ni Patricia tu. Hapo hapo alifungua mtandaoni na zilijaa picha nyingi za Maira akiwa kitandani huku akiwa amekumbatiana na mwanaume ambaye bado sura yake pia ilikuwa imefichwa. Patricia alikuwa ndani ya ile ofisi kwa kiamini ya kuwa Sani hawezi kujitokeza na kudai ni yeye, kwani hana ushahidi wa kuonyesha kuwa yeye ndiye aliyekuwa naye. Sawa, sasa kaa tayari. Sani akisema tu ni yeye alikuwa naye, basi wewe pamoja na wenzako mjitokeze wote na mseme kwamba ni nyie. Tabasamu. Ulithubutuje kwa mfano kujitambulisha mbele yangu? Lazima uone aibu na utaondoka tena katika nchi hii. Hata hivyo Sani hawezi kujua kwa sababu tayari ulishakuja mbele ya upeo wa macho yake. Mlango ulifunguliwa kwa nguvu na alionekana Sani akiwa amevimba kwa hasira. Patricia alitabasamu na kusimama, alafu akakunja sura yake na kumtizama Sani.
Nitakuonyesha, alisema Sani. Na saa 1 usiku alionekana waandishi wa habari wakiwa wamejaa katika ofisi yake, na Sani aliingia mbele yake. Alimuona Maira aliyekuwa amevaa koti refu akificha sura yake huku akiwa amejibanza pembeni ya ukuta. Kuhusu picha pamoja na video zilizosambaa mtandaoni juu ya mfanyakazi wangu Maira, mimi kama bosi wake naweza nikajibu shutuma hizo. Mheshimiwa, tunataka kufahamu kwanza, wakati video na picha zinachukuliwa ulikuwepo? Ndio, nilikuwepo. Sasa je, hiyo video pamoja na picha ni za kweli au kuna editing yoyote? Ndio, hazina editing. Sasa huyo mwanaume ni nani? Aliuliza mwanahabari mmoja, na kabla hajajibu alimtazama Maira aliyekuwa akisubiri jibu lake. Alishusha pumzi ndefu kisha akasema, ni mimi. Waandishi walishangaa sana na picha ziliendelea kupigwa. Una ushahidi gani kuwa ni wewe? Mimi ndiye nilikuwa nimelala naye. Alijitokeza mtu wa pili, kisha watatu na wanne. Sani aliwatizama na kushindwa kuelewa ni nani huyo aliyefanya ufedhuli ule. Alitazama pembeni yake na kumwona Patricia akimpa hei. Nafikiri mimi ndo ninayejua nani nililala naye. Ilisikika sauti ya mtoto wa kike nyuma, na alikuwa ni Maira, na waandishi wa habari walimsogelea, na walipofika hatua 4 kabla yake aliwataka wasimame hapo hapo. Ukweli ni kwamba kati yao wote hakuna hata mmoja nililala naye. Nashukuru bosi kwa kutaka kunitetea, lakini sitaki jina lako liingie katika listi ya majina machafu. Na ushindwe kutimiza malengo yako vyema ikiwa lengo lako la kwanza umeshalitimiza. Sani alimuelewa Maira alichokuwa anakizungumza na aliamini kuwa tayari ameshasikiliza ile audio. Sasa ulala na nani? Maira alimtazama Patricia aliyekuwa akitabasamu na alimrudisha tabasamu lake. Alitoa simu yake na kuwaonyesha video. Ha? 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 Mr. Grayson. Patricia alishtuka na kwenda kunyang'anya ile simu kisha akasema hapana. Kama ni hapana basi waambie wanashabari nilala nani? Maana inavyoonekana kwamba tunashare mwili. Sani alishikwa na hasira mara baada ya Maira kusema kwamba alala na Mr. Grayson. Alitoka kwa hasira. Na katika nyumba ya Mr. Grayson alionekana James akimtizama kakake kwa hasira. James, huyu mwanamke ni muongo. Ukweli tena huyu mwanamke ni muongo. Kaka, nakuchukia. Nakuchukia sana tu kaka. James aliinuka na kuelekea ndani ya gari lake na kuondoka kwa kasi sana mahala pale. Huyu mpuzi sana huyu mwanamke. Amenionaje mimi? Alifoka Grayson na alikutana macho kwa macho na Sara. Sara, unajua kabisa siwezi kufanya hivyo. Kweli niliamini hivyo, lakini baada tu kuona shati lako hili nikaacha kuamini. Aliuliza Sara na Grayson alishangaa. Jana lakini sikutoka nyumbani. Kama kutoka nyumbani, ulala naye wapi sasa? Haukuwepo nyumbani kuanzia saa 5 usiku na umerudi saa 9. Alafu unakataa kuja lala naye? Nilitoka saa 5? Aliuliza Grayson na kuanza kuvuta kumbukumbu. Mbona kama nilala nyumbani? Sitaki kuzungumza na wewe, alisema Sara kisha akaondoka akiwa anacheka, kwani sio kweli kuwa Grayson alala nje. Alikumbuka kuwa yeye ndiye aliyemtupia kidonge fulani alichoweza kupewa na mtu mmoja aliyekuwa amevalia gloves. Siku iliyofuata alionekana Sani akiwa ndani ya ofisi yake kwa akiwa anavuruga vuruga vitu kwa kikumbuka kauli za waandishi wa habari waliokuwa wakitaja jina la Grayson. Anawezaje kulala na mimi kisha akasema kwamba amelala na huyo mpuuzi? Mjinga huyo, taila kabisa huyo. Maira, nitamuua, nitamuua warai, aliapa Sani kisha akatoka nje ya ofisi yake. Maira alikuwa akitembea na mama yake na ghafla alimuona Sani mbele. Madam M alitaka kwenda kumtoa ila Maira alimtaka wapishe. Sani alibaki akimtazama tu kwa hasira. Aliyafumba macho yake kisha akameza funda la mate na kuachia ngumi yake. Kwa nini? Mimi na wewe anapaswa kumuuliza mwenzake kwa nini ni nani? Aliuliza Maira, na Sani alimshika na kumpeleka ukutani. Katika wanaume wote umeshindwa kumtaja mwanaume mwingine mpaka kumtaja Grayson? Samahani, kwani ulitaka nimtaje nani? We ulishamaliza haja yako juu yangu. Au kuna ambaye umebakiza Sani? Kama bado hujatosheka kufanya kile unachokifanya katika mwili wangu basi haya, fanya, fanya tena, alisema Maira na kushika shati lake kisha akalivuta na kuvifanya vifungo vifunguke na kudondoka chini, alibaki na sindilia ikiwa inaonekana. Sani alimtizama tu kisha akatoa koti lake na kumfunika. Maira alilitoa na kulitupa chini. Sani aliinama na kuliokota kisha akamvisha tena. Huwa sipendi mwanamke aliyelala naye mwili wake utumike au uonekane na mwanaume mwingine. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi na kuendelea ulitambua hilo. Sani aliondoka zake na kumwacha Maira ambaye machozi yalikuwa yakimtoka na kwikwi zikimpokea. Si nimekuambia huyu mshenzi hakufai? Bwana maana niliyokuambia? Aliuliza Madam M, kisha akamshika mwanae na kuondoka naye. Maira alipokuwa ndani ya gari na kukaribia kwao, aliona mtu akiwa amesimama nje ya geti, na haikuwa rahisi kumtambua kwa sababu ilikuwa ni usiku wa karibu saa 3 hivi na giza lilikuwa limetanda ukichanganya na hali ya mawingu ya mvua. Nadhani ni James huyo, na kama tulivyotarajia ndivyo inavyotokea. Sasa sisi tutabaki kutazama tu, alisema Maira na kumtaka mama yake asimamishe gari. Utakuwa salama, usijali mama. Yatatokea makubwa zaidi ya haya, ila ni vyema kama nitaweza kuendelea kupambana nao. Madam M alitikisa kichwa ishara ya ndio na kusimamisha gari. James, aliita Maira, na James aligeuka kisha akamfuata Maira. Umewezaje kulala na kaka yangu ili hali unajua mimi nakupenda? Maira alianza kulia na James alipunguza silaha zake chini na kumuuliza kipi kimemtokea, mbona analia? Patricia na Grayson walini. Alimueleza ya kuwa Patricia alimpa kinywaji kilichokuwa kina dawa za kulalia usingizi, kisha alipozinduka alimkuta akipiga picha na pembeni yake alikuwepo Grayson, lakini hakuweza kumbaka bali walitaka tu waweze kufanya hivyo ili kulichafua jina lake. Maira, usijali wala usilie, mimi najua nini cha kufanya. James alimkumbatia Maira aliyekuwa akitabasamu katika kifua chake, na Sani alikuwa amesimamisha gari lake pembeni. Alipiga ngumi katika steering wa gari yake na kusema, huyu mwanamke ananitafuta nini eti? Alijiuliza, kisha akawasha gari lake na kuondoka eneo lile huku akionekana kuwa mwingi wa hasira. Maira aliingia ndani ya chumba chake kwa kitabasamu, kwani aliamini kwa sasa ushindi mkubwa ni wake. Aliacha kutabasamu baada ya kugeuka na kumkuta Sani aliyekuwa amesimama pembeni ya kitanda na mikono yake akiwa ameiweka kwa nyuma. Umefurahi sana baada ya kulalia kifua chake, si ndio? Aliuliza Sani, na pale alipokuwa amesimama kulikuwa na stuli ndogo iliyokuwa na picha yake kipindi akiwa bado ni albino. Alimtizama Sani na kugundua hajaiona ile picha. Nimekuuliza umefurahi, si ndio? We umefuata nini katika chumba changu? Aliuliza Maira na kuanza kusogea kwa ajili ya kwenda kuilaza ile picha. Embu nipe break bwana, usiniongezee stress. Sani alimvuta na kumtupia kitandani. Maira alitaka kuamka lakini alimrudisha tena kisha akampandia kwa juu. Kama mimi ni mwanaume wa kwanza kulala na wewe, hata wewe ni mwanamke wa kwanza kulala na mimi. Hivyo sitaki upuuzi wa kijinga katika hilo. Wewe upumbavu wako na hicho nichokitengeneza kisiingiliane kabisa katika mwili wangu, kwa maana mwili wako ni wa kwangu na ni haki yangu kufanya chochote nipendacho. Hivyo ni kuone tu hata umemshika mkono ndio utajua mimi ni taira kiasi gani. Umesikia mwanamke? Aliuliza Sani kwa kufoka, kisha akatoka juu ya mwili wake. Naenda nyumbani. Nikifika tu nitapiga simu na wale wako usipokee. Alafu ulale sasa hivi. Hakuna ruksa ya kwenda mahali. Sani aliondoka zake kupita dirishani. Maira alitabasamu na kusema, sikujua kama mapenzi yako ni ya staili. Mapenzi gani yasiyo romantic hata kidogo? Ngoja. Amesema ya kuwa mimi ni mwanamke wa kwanza kulala naye? Aliendelea kucheka kisha alitoa ile picha yake na kuiweka juu ya kabati huku akielekea bafuni akiwa na tabasamu lake. Alitoka bafuni na alimkuta tena Sani kitandani. Mbona hujaenda nyumbani? Kwa nini hujapokea simu yangu? Lakini ndo natoka bafuni na nilijua kuwa mpaka nitoke utakuwa bado hujafika. Nilisahau kukuaga ya kuwa ninaondoka. Hivyo nilipiga simu nikwambie usiku mwema lakini haukupokea. Alisema Maira na kumtazama Sani aliyekuwa akimtazama kifuani. Alipandisha roho lake juu na Sani alikoa kidogo kisha akamsogelea Maira aliyekuwa akirudi nyuma. Alifika mpaka ukutani na hapo palikuwa ni mwisho. Sani aliweka mikono yake miwili ukutani kisha akajisogeza na kumwambia masikioni mwake kwa sauti ya taratibu kabisa, usiku mwema. Alimtazama Maira ambaye na yeye alijibu, na kwako pia.
kwa sauti ndogo na ya mahaba tele. Sani alimbusu katika paji la uso kisha akamtizama na kumbusu tena kifuani. Maira aliyafumba macho yake na kutoa mlio wa kimahaba zaidi. Sani alitabasamu kisha akacheka na kuondoka zake. Maira alijishtukia na kusema, Mungu wangu, kwa nini nashindwa kujizuia mbele ya Sani? Alijitazama kifuani kwake na kuishia kutabasamu tu. Swali ni je, kile kitu ambacho Maira ameweza kukitengeneza kati ya James na kaka yake pamoja na Patricia, matunda yake yatakuwa ni nini? Lakini nini hatma ya penzi la Maira pamoja na huyu kijana Sani? Na hii simulizi inaitwa Hatima Yangu. Hatima Yangu kwa kizungu wanasema My Destiny. Nini hatima ya Maira? Kutana nami katika sehemu ya 11 ya simulizi nzuri iitwayo Hatima Yangu. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan. Kupitia Facebook page yake ya Love Kiss Series utampata. Lakini pia ukilipia shilingi 4000 kwa ajili ya simulizi hii kupata sehemu 5 zilizobaki, utapata season 2 bure kabisa, yote mpaka mwisho. Basi tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11.